Hili tukio lilivyotokea hapa, yani nimelipokea kwa uchungu sana, kwa masikitiko sana. Yani nimepokea kwa uchungu na masikitiko sana. Na mtu kama huyu, bora mtu mwingine afe, lakini sikulikoni mke akuachia watoto bado wadogo. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba mtoto akilia pale unamkumbuka mkeo.
Kufuatia tukio la kufariki kwa mama mjamzito katika kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga mwezi Novemba mwaka huu, AyoTV na millardayo.com imefanya mazungumzo na mume wa marehemu juu ya alivyopokea majibu ya tume ya uchunguzi iliyoundwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu juu ya uchunguzi wa tukio hilo. Amesema kuwa ni muhimu serikali ichukue hatua kali zaidi kwa wahusika ili kukomesha vitendo hivyo kwa watoa huduma wa afya wasiotekeleza majukumu yao kikamilifu kwa kuwahudumia wananchi. Bwana Juma ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwapatia watoto wake wanne bima ya afya ili iweze kuwasaidia kwenye suala la matibabu.
Siku ya tukio mimi nilitoka kwenye muda wa saa 1 ya jioni, nikamchukua pikipiki kamleta mpaka hapa. Kufika hapa saa 2 ile tukakaa si tukaingia kwenye muda kama saa 2. Tulivyoingia saa 2 ile ikabidi nikaja na wamama wawili nikawauliza, mkaulize kule kinatakiwa nini? Wakasema kwamba kuna dawa zinatakiwa kwenda kununua. Ikabidi mimi nikaenda kununua zile dawa, drip 2 na pamba na mabomba ya sindano na vichupa vya kuzuia damu viwili. Nikapeleka kule wamama nikawauliza, jamani muulizeni, je, kuna nini tena kinatakiwa? Wakasema kwamba hamna, huu ni uchungu kama kawaida. Ikabidi pale si tukakaa mpaka saa 6. Nikawatuma tena wale wamama, jamani nendeni kule, je, kesha nani hii kesha hudumiwa? Wakasema kwamba huu ni uchungu kama kawaida tu, wewe nenda kesho uje. Ikabidi nikaondoka ile muda wa jioni ile kwenye muda wa saa 6 tunaondoka. Asubuhi nakuja nakuta mgonjwa wangu kafariki. Haya maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri nashukuru sana, ili hapa wanawake wazidi kusaidiwa kwa uzuri, kwa sababu hapa tulikuwa tunaonewa, lakini maadamu kaja mkubwa kidogo itakuwa afadhali. Kwangu tumebahatika kupata watoto 4. Mmoja ndio alikuwa bahati mbaya huko nyuma. Kwa hiyo wote ni wazima, wapo 4. Ulezi kwangu sasa hivi umeshakuwa mgumu, mpaka watoto watoke shule ndo niwape huyu mtoto. Yaani malezi kwangu mimi ni magumu, mabaya tuseme. Ubaya wake mimi mwenzangu alikuwa anakaa na watoto, mimi naenda zangu shamba. Sasa hivi mimi ulezi umekuwa umenilemea mimi. Nikae na mtoto siku ya Jumamosi na Jumapili ndo yeye anipokee mdogo, muwe mwanangu huyo wa kike ndo anipokee watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba ulezi umeshaniegamia mimi. Yaani jambo nasikitika sana hili jambo. Mimi hivi sasa hivi ninavyojifikiria kwamba pengine nikae kidogo ili nipate mke mwingine anisaidie ulezi. Kwa sababu hawa watoto wanasoma na kuanzia leo wanaanza mitihani, utakuta kwamba sina, inabidi nikae hapo, baadaye nije nitafute mke mwingine. Huyu mkubwa yuko miaka 15 na anasoma darasa la 6. Mimi naomba ombi langu kwa serikali wanisaidie hawa watoto wawekewe bima, alafu mimi mwenyewe angalau nijengewe, nipewe mazingira mazuri. Mimi ombi langu kwa serikali, hawa watu yani wafungwe, sio wafukuzwe kazi. Wakifukuzwa wataenda kuomba kazi sehemu nyingine. Ninachotaka kwamba wafungwe ili kutokee sehemu nyingine wengine nao. Swala hili mimi limeniuma sana na sintosahau hichi kitendo.
Binafsi ninachodhani, kwa sababu ni mwanamke maskini, tumwache. Angekuwa mke wake, dada yake, shangazi yake, asingefanya alichofanya. Mganga mkuu wa serikali unaweza ukusipende, lakini hili lazima niseme, tunao wajibu wa kuwalinda wananchi maskini. Angekuwa tajiri asingeachwa hivyo. Maamuzi ya haraka yangefanyika. Ambulensi ipo, mafuta yapo, mnashindwaje kumpeleka Mkata? Angekuwa dada yake, mke wake, mdogo wake, angemwacha mtu ateseke? Naomba sana, miaka 7 nimesimama na wataalamu wa afya, madaktari kuwalinda, lakini kwa kweli hatuwezi kukubali kuvumilia uvunjifu wa maadili, weledi na miongozo ya kutoa huduma za afya. Anashindwaje kumpigia mganga mkuu wa wilaya, nina tatizo 1 2 3? Hakufanya. Marehemu Mariam ameachwa anateseka kuanzia saa 2 mpaka 9 za usiku. Si sawa. Marehemu Bi Mariam hakufanyiwa upasuaji sio kwa sababu alishindwa kutoa 150,000, lakini kwa sababu wataalamu husika waliopaswa kusaidia huduma za upasuaji hawakuweza kupatikana. Hiyo ndiyo sababu na siyo fedha.